Aliliinua na kulishusha kwenye kichwa cha binti yule. Mara ya kwanza lilimpiga kichwani jiwe lile, binti yule akatoa ukelele na kuanza kulia kwa nguvu sana. Amarjit Sada akaanza kufurahi, akaanza kuenjoy na yale mateso ambayo binamu yake anayapitia.
Rewind.
Dunia bado inaendelea kunishangaza kwa matukio ambayo bado yanaendelea kutokea ulimwenguni. Macho yetu tayari yamekumbwa na ganzi kwa sababu vitu tunavyoviona kila siku vimekuwa vikisababisha macho yetu kuingiwa na simanzi. Lakini Kiswahili zaidi, kuna neno ningelitumia hapa, bado kuna watu wanasababisha uduanzi kwenye ulimwengu wetu. Inakuja taarifa ya kwamba kuna mtu fulani alimuua mtu fulani eti kwa sababu tu mama yake aliolewa na huyo mtu na akawa baba yake wa kambo. Akaona kwa nini huyo awe baba yangu wa kambo, basi akaamua kuteketeza nyumba nzima kwa moto. Yani baba wa kambo, mama na vitu vyake vyote vya thamani na kumbukumbu za baba yake mzazi ziko ndani, lakini akawa yuko radhi kuteketeza kila kitu kwenye nyumba hiyo. Hivi unakumbuka tukio la Dogorama ambaye alikata kichwa cha mtoto Salome pale Segerea, na kila mtu kuzukwa na taharuki, ni jambo gani hili? Mbona geni kwenye macho yetu? Na baada ya hapo alishika kichwa na kukipeleka hospitali, na alipoulizwa kichwa hiki ni cha nini, akasema nimemletea bibi yangu. Hayo ni machache tu kati ya yale ambayo dunia inazidi kushangazwa nayo. Wauaji ni wengi sana. Mtu kama Jeffrey Dahmer ambaye aliua watu wengi wenye ngozi nyeusi, tena wengine aliwafanya kama nyama ya kulia chakula cha usiku, kitoweo. Ndio, watu weusi aliwafanya kama kitoweo, tena wengine mifupa yao aliiweka kwenye mapipa ya asidi ili mradi tu aone kile ambacho alichokifanya, alafu mwisho wa siku apige makofi na kujipongeza ya kwamba yeye ametimiza furaha yake na tabasamu likajawa kwenye sura yake. Kuna mamia ya watu ambao walifariki kwa pamoja. Hivi ni vifo vya halaiki ambavyo vilisababisha watu kushika kichwa na wengine kutokwa na machozi. Lakini bado dunia, dunia unazidi kunishangaza kwa haya mambo ambayo yanatokea. Namaste India. Leo tunaiangaza India, nchi ambayo inasifika sana kwa watumizi wengi wa mitandao ya kijamii. Ukizungumzia Facebook, TikTok, Instagram, kote huko unakutana na idadi kubwa ya Wahindi, na kama ukifanya kitu ambacho kitawavutia Wahindi, basi wewe tayari ni maarufu duniani. Nikizungumzia Wahindi wengi sana, mtakumbuka kwamba kuna watu walituachia historia hapa, haswa kwenye upande wa filamu, mtu kama Amitabh Bachchan na Anta kanuni yake. Lakini nitakuwa mkosefu wa heshima kama sitomtaja Mr. Dimples ama Mr. Lava Lava, na maanisha Shah Rukh Khan. Lakini hapa siko tayari kukuambia wewe kuhusiana na issue nzima ya Amitabh Bachchan na Shah Rukh Khan, kwa maana ya kwamba hii si ya watu mashuhuri, tena wale ambao waliigiza. Hii ni kwa wale ambao walipoteza uhai wa watu na tabasamu likaja kwenye sura zao, walifurahi, damu, mifupa, ngozi na hata vilio vya wale ambao walikuwa wakipoteza maisha yao. Walifurahi na kucheka. Hapa namzungumzia Amarjit Sada. Huyu ni Gen Z, mtoto wa mwaka 1998, yani mtoto wa 98 ni kama wa 97, 98 na 99 tu. Ukikutana nao utamuita dogo, tena utamwambia nenda kanunulie pakiti ya sigara, alafu chenchi itakayorudi kanunue golori ucheze na wenzako. Mimi wala sitaki hiyo chenchi, tutawaita madogo, si ndio tunavyowaita mitaani. Lakini Amarjit Sada alizaliwa mwaka 1998. Huyu alikuwa ni Gen Z wa tofauti sana. Mnamo mwaka 2006 na 2007 Ndio mwaka ambao alianza kutekeleza mauaji, na mauaji hayakuwa simple simple tu, kwa maana Amarjit Sada alitekeleza mauaji ya dada yake wa tumbo moja, namaanisha baba na mama moja, lakini alimuua bila hata ya huruma. Na msemo mmoja wa Waswahili hutumia sana. Hii ni methali inayosema samaki mkunje angali mbichi. Taarifa fulani ukisikia kwa mtoto wa mwenzako amefanya kitu fulani, unasema mwanangu hawezi kufanya kitu hiko. Lakini kinachoshauriwa zaidi duniani hata kiimani, sema Mungu anistiri mwanangu asiwe kama huyu. Hii ni kauli ambayo watu wengi waliitumia kipindi Amarjit Sada anakuwa. Amarjit Sada hakupenda sana kutengamana na wenzake. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa peke yake tu. Ukimuona ni mtu wa kujibanza kwenye kona za korido ama pembezoni mwa uwanja wenzake akiwa anacheza. Hata rafiki zake au watu zake wa karibu, wanafunzi wenzake walipomfuata kucheza na Amarjit, alikataa kabisa. Kuna muda mwingine aliokota michanga na kuwarushia usoni mwao. Walilia, walienda kumwambia mwalimu kwamba Amarjit katufanyia kitu fulani, lakini mwalimu anajua huu ni mchezo wa watoto. Hakuingilia chochote na kuwaacha. Amarjit hakuishia hapo, kwani aliwafuata watoto wengine ambao aliwaona wamekaa peke yao. Alianza kuwachokoza na kuwapiga, na baada ya watoto wale kulia, Amarjit alikuwa akicheka. Sasa hapa ndo tunapata tafsiri ya serial killers, na tulipata somo kutoka kwa wanasayansi mbalimbali na wanasaikolojia mbalimbali wakisema ya kwamba serial killer ama muuaji wa mfululizo utamuona tangu akiwa mdogo, na ndo nafasi ya wewe kumbadilisha akiwa pale. Wanasema serial killers wanafurahi endapo wanaona maumivu ya mtu mwingine anayoyapitia. Sasa Amarjit alikuwa ni mmoja kati ya watu wa aina hiyo. Alikuwa akiona mtoto anaumia na kulia, yeye alikuwa akifurahi kwa kile ambacho anakiona. Sasa wewe uliwahi kumuona mtu ama mtoto ambaye akifanya tukio la kikatili halafu alicheka na ukamchekea tu kadhani ya kwamba huu ni utoto? Hapana, hii ni mbaya. Serial killers ni process ambayo inaanza from the bottom to the higher level. Mnamo mwaka 2007 kwa mara ya kwanza Amarjit Sada anatekeleza tukio lake la mauaji kwa mara ya kwanza. Tukio lilikuwa hivi. Siku hiyo kulikuwa na mtoto wa shangazi yake alikuja nyumbani kwa ajili ya kumtembelea. Alikuja shangazi na mtoto, maana huyo mtoto alikuwa ni binamu yake. Baada ya familia kukutana na kuzungumza mawili matatu, waliamua kutoka na kwenda mahala. Nyumbani alibaki Amarjit Sada na binti wa kike wa miaka 6 ambaye ni binamu yake. Binamu yake baada ya mchezo hapa na pale alipitiwa na usingizi na kuamua kwenda pembezoni mwa kitanda na kujilaza. Si kitandani, bali ni pembezoni mwa kitanda na akajilaza. Amarjit Sada alikaa pembeni na kumtizama mtoto yule, akaona hapana, hii ni nafasi yangu ya mimi kuitumia na kuona huenda kuna kitu katokea hapa. Akamsogelea binti yule na kuanza kumfinya kwenye miguu yake. Binti hakuamka, lakini alionyeshwa kukerwa na kile ambacho alikuwa akifanyiwa na Amarjit Sada. Alimfinya. Baada ya kuona hateseki sana, akaamua kusogeza mikono yake mpaka kwenye maeneo ya siri ya binti yule na kuanza kuendelea kumfinya kwa nguvu. Sasa binti yule baada ya kuona maumivu yamezidi, akainuka na kukerwa, kwa nini unanifinya? Amarjit Sada hakuongea. Alichokifanya, alimvuta binti yule kwenye gauni lake na kumpigisha chini sakafuni. Kishindo kilisikika, akaenda chini na kuanza kulia. Amarjit Sada Akaanza kufurahi baada ya kuona binti yule akilia. Alikaa chini na kilio kiliendelea kutoka kwa binti yule. Amarjit Sada akaangalia pembeni, kushoto na kulia, akaona jiwe ambalo mama yake huwa analitumia kusugulia miguu yake. Basi akaokota jiwe lile. Alilishika kwa mikono yake miwili, kwani hata nguvu za mikono hakuwa nazo. Aliliinua na kulishusha kwenye kichwa cha binti yule. Mara ya kwanza lilimpiga kichwani jiwe lile, binti yule akatoa ukelele na kuanza kulia kwa nguvu sana. Amarjit Sada akaanza kufurahi, akaanza kuenjoy na yale mateso ambayo binamu yake anayapitia. Akaona kumbe anaumia. Akainua tena ile jiwe kwa mara ya pili, akampiga nalo kichwani tena. Kilio kikaongezeka na kwikwi zikajaa nyingi kwa binti yule. Amarjit Sada akafurahi tena, akaokota ile jiwe kwa mara ya tatu, akampiga nalo tena kichwani. Hii ilikuwa ni safari ya mwisho kwa binti yule, kwani mara ya tatu hakupiga ukelele, bali damu tu nyingi zilichuruzika kwenye korido. Na Amarjit Sada alikaa pembeni, hakujutia, bali alifurahi na kuchekelea na kujipongeza kwa kile ambacho amekifanya. Alichukua mwili wa binti yule na kuanza kumburuza mpaka nyuma ya nyumba yao. Mtoto mdogo kabisa wa miaka 10 katekeleza mauaji ya mtoto wa miaka 6. Hii ni la kushangaza mno. Alimchukua na kumsogeza pembezoni mwa sehemu ambayo mama yake hutumia kutupa takataka. Akachimba shimo dogo tu na kumfukia binti yule wa miaka 6, halafu akaenda kudeki damu zote mule ndani na kufuta ushahidi kama yeye katekeleza mauaji ya binamu wake. Akili aliyoifanya Amarjit Sada ni akili ambayo huzifanya maserial killers, tena ambao wamekubuhu kabisa. Maserial killers wakubwa duniani ambao tayari walifanya mauaji na ku clean up, yani kusafisha eneo la tukio. Hata askari anapokuja sio rahisi kujua kwamba hapa kuna tukio la mauaji limefanyika. Sasa Amarjit Sada akili hii aliipata wapi? Hii ni akili ya kiserial killer. Kila siri ambayo hufichwa kwa muda mrefu, kuna muda tu itafichuka. Baada ya wazazi wake na shangazi yake kurudi nyumbani, kuna kitu walihisi. Kuna harufu fulani ya tofauti sana. Hii ni harufu ya damu. Damu haina harufu ya perfume. Damu haina harufu ya mate. Damu ina harufu ya peke yake sana. Wakati wanarudi, shangazi yake aliuliza, mwanangu yuko wapi? Lakini Amarjit Sada akajibu, mimi nilikuwepo hapa nyumbani, wala sikumtizama ameenda wapi. Shangazi yake alichanganyikiwa na kutoka nje kwenda kumtafuta mwanaye. Lakini wazazi wake walimjua mtoto wao alikuwa anadanganya. Mtoto akimdanganya mzazi wake, anajua hii siri wanaijua wazazi pekee. Labda siku moja na mimi au wewe ukiwa mzazi, basi utajua mwanao akidanganya anakuwa na reaction gani kwenye sura yake. Wazazi wake walimweka chini na kumwambia, Amarjit, unatudanganya, tuambie binamu yako yuko wapi? Hakuzungumza, bali alionyesha kidole ambacho kilionyesha kwenye moja ya shimo la takataka. Wazazi wake waliinuka na kufika mpaka kwenye shimo la takataka, wakaangalia sehemu gani labda wangemuona binti huyu. Lakini mama yake aliona kuna sehemu imetoka kuchimbwa muda sio mrefu, na baada ya kuona kuna nini ndani ya lile shimo, alishika kichwa na kukaa chini na kumwaga kilio cha maana sana. Baba yake pia aliumizwa na tukio la mwanaye alilofanya.
Wakajiuliza tufanye nini? Shangazi anakaribia kurudi akijua mwanaye kauliwa na mtoto wetu, basi lazima sheria itafuata mkondo wake kwa mtoto wetu. Sema basi sisi ni wazazi tukae chini tujue tunamwelekeza vipi shangazi. Shangazi alivyorudi akaambiwa mtoto wako kapata ajali ya gari na amefariki. Na kutokana na majeraha ambayo amekumbwa nayo kichwani, basi aliamini moja kwa moja kwamba mwanaye kapata ajali ya gari na ndio maana yuko vile. Wazazi walificha makucha ya Amarjit Sada wakiamini ya kwamba mtoto wao alifanya vile labda ni kwa makosa tu madogo madogo, ama watoto walikuwa wakicheza na baada ya kucheza akaamua kufanya tukio hilo. Lakini hawakujua ni kwamba wanaficha makucha ya muuaji mkubwa baadaye. Shangazi aliombwa tena sana, usiripoti hii taarifa, kwa maana ukiripoti taarifa hii mtoto wetu ataonekana ni mzembe kwenye jamii yetu, mtoto wetu ataonekana hana akili kwa sababu alimwacha binamu yake kwenda nje na akagongwa na gari, naye shangazi akaamini. Sasa hapa ndio tunapata utofauti wa mtu mwelewa na mtu mpumbavu. Shangazi alikubali kutokuripoti kifo cha mwanae eti kwa sababu mtoto wa kaka yake ataonekana ni mjinga na mpumbavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliruhusu binamu yake kutoka nje na akagongwa na gari. Ama kwa hakika dunia inashangaza tena sio kidogo. Lakini wasichokijua wazazi wake ni kwamba Amarjit Sada anakusudia kufanya kila anachokifanya, wala hafanyi kwa bahati mbaya. Ni kitu ambacho kinatoka kwenye fikra zake, akili yake, kinapelekea maungo ya miili yake na kufanya tukio fulani. Kipindi ambacho Amarjit Sada ametoka kufanya tukio la kumuua binamu yake, mama yake mzazi alikuwa ni mjamzito wa miezi 9. Baada ya wiki kadhaa, mama yake alijifungua mtoto wa kike. Sasa familia baada ya kuwa na simanzi na stress za Amarjit Sada, watu walianza kupatwa na furaha. Furaha ilizidi nyumbani kwa baba yake Amarjit Sada. Kichanga kimeingia, mtoto wa kike, kila mtu alifurahi. Upendo wote ambao ulikuwa kwa Amarjit Sada ukaanza kuhamia kwa ndugu yake wa kike ambaye ni kichanga kabisa. Amarjit hakupenda lile tukio la yeye kupunguziwa upendo na kuhama kwa ndugu yake. Akaanza kutafuta chanzo cha kutekeleza mauaji ya pili, na hapa alikuwa kwenye misheni kubwa ya kumuua ndugu yake kabisa wa damu, tena hana siku nyingi tangu alionejua. Kuna siku moja mama yake alikuwa anafua na mtoto akaachiwa Amarjit acheze naye. Amarjit alimshika mtoto na kusogea mpaka kwenye ndoo ya maji. Aliangalia ndoo ya maji, akamwangalia mtoto. Akili yake ilikuwa inamtuma amchukue mtoto na amtie kwenye ndoo ya maji, lakini mama yake alikuwa karibu na eneo ambalo yeye alitaka kutekeleza hayo mauaji. Mama yake alimuita Amarjit, mtoe mtoto karibu na maji, ni hatari sana. Kwa hiyo Amarjit akamtoa mtoto maeneo yale, lakini kama machale alimcheza mama hivi kwamba Amarjit anakaribia kufanya tukio la ajabu sana. Baada ya mamake kumaliza kufua, siku ilikatika, siku ya pili ikakatika, siku ya tatu sasa mama yake Amarjit akamwachia mtoto Amarjit acheze naye. Yeye mchana alipitiwa na usingizi, akasema ngoja nilale, lakini mtoto nimwachie Amarjit acheze naye. Amarjit alimtizama mtoto, akamwangalia, akasema wewe ndio umechukua upendo wa wazazi wangu ambao mimi wananipenda wote, umeuteka na kuupeleka kwako. Sasa mimi natoa uhai wako, ule upendo wao ambao wao walikuwa wanakupatia wewe, wote urudi kwangu. Alishika kichwa cha mtoto na kukizungusha pap. Alimnyonga mdogo wake bila hata ya huruma. Tena baada ya kumuua alitoa kicheko cha kishetani. Alifurahi kupoteza uhai wa ndugu yake wa damu, tena ni kichanga ambacho kilileta tabasamu kwa wazazi wake. Amarjit Sada Alimuua bila hata ya huruma.
Rewind.
Kama ilivyo kawaida ya wazazi wa Amarjit, baada ya mtoto wao kutekeleza mauaji, walifunika kombe mwanaharamu apite. Hakuna hata mtu mmoja kwenye jamii yao alijua kwamba Amarjit ni mtoto ambaye anatekeleza mauaji kwa ajili ya kujinufaisha tu mwenyewe na kucheka baada ya kumaliza kutekeleza haya mauaji, kwani alimfurahisha. Wakaamini kwamba mtoto wao atabadilika na hatofanya mauaji mengine, lakini haikuwa mwisho wa kutekeleza mauaji kwa Amarjit Sada. Kuna siku moja mwalimu wake wa kike alifika shuleni na mtoto wa miezi 6. Alimweka pembeni na yeye akaanza kufundisha darasani. Amarjit akaomba kwenda chooni kama ilivyo kwa wanafunzi wengi ambao mwalimu wa hesabu akiingia darasani, basi akiona hesabu hazipandi sana ataomba kwenda chooni, ataenda chooni, atazuga, alafu baadaye atarudi darasani, atajua kwamba kala angalau dakika 5 za mwalimu wa hesabu. Sasa hapa Amarjit Sada akamchukua mtoto wa mwalimu na kwenda naye vichakani. Alikwenda vichakani na kujificha huku mtoto yule akiwa amelala. Akamweka chini na kumtizama. Akacheka baada ya kumwona mtoto yule akicheka. Akashika shingo kama alivyofanya kwa mdogo wake wa kike na kuigeuza. Alimuua mtoto yule pale pale kichakani, na alichokifanya akafukua shimo akamfukia na akaondoka kana kwamba hajafanya mauaji yoyote. Alirudi shule na kipindi cha hesabu akakimaliza. Amarjit Sada alifurahi kufanya hivyo. Na hata shuleni baada ya kufanya uchunguzi mkubwa wa nani alimchukua mtoto, watu wengi hawakufahamu, kwani kipindi ambacho yeye anamchukua mtoto watu wengi walikuwa madarasani. Kama Waswahili wanavyosema, siku za mwizi ni 40. Siku za Amarjit Sada zilifika ukingoni, na ilikuwa ni muda wa watu kujua yeye ndio mtekeleza mauaji ya watoto wale.
Rewind.
Siku wakati anachukua mtoto yule wa mwalimu na kutoka na nje, kuna mzee mmoja huwa anakaa pale shule na kazi yake yeye ni kuokota makopo, lakini pia aliokota mabati ambayo alikuwa anazagaa mitaani. Ifikapo kila mchana huwa anakaa karibu na shule ile, kwa sababu anaamini muda ambao wanafunzi wanatoka kula chakula cha mchana ndio muda yeye hupata chakula cha bei rahisi, kwa sababu chakula wanachonunua wanafunzi ni cha bei che, naye huwa ananunua chakula pale pale. Sasa mzee huyu alichokifanya ni alifika shuleni akawaambia walimu, kuna siku nilimwona mtoto akitoka na mtoto, yani mwanafunzi wa shule akitoka na mtoto mdogo akiwa amembeba, lakini aliongea kimasihara tu. Kumbe pale shuleni jambo hilo lilikuwa ni kubwa na kila mtu alitamani kujua nani alitoka na mtoto. Mzee alipitishwa kwenye kila darasa la shule na kuonyeshwa ni yule, ni yule, ni yule. Mzee alisema hapana, hapana, hapana. Lakini ilipofika kwenye darasa ambalo alikuwa anasoma Amarjit Sada, bila hata kuhesitate, bila hata kigugumizi, mzee alinyoosha kidole na kusema yule pale. Amarjit Sada aligeukiwa na wanafunzi wote wa darasa hilo, naye aliwatizama tena kwa dharau kabisa, wala hakujibu chochote. Mwalimu alimwambia nifuate. Amarjit Sada alimfuata mwalimu, na baadaye maaskari walikuja wakamchukua mwanafunzi yule na kwenda naye kituo cha polisi kwa ajili tu ya maswali, wala hawakumtisha. Walikaa naye chini, wazazi wake waliitwa, lakini wakaambia nyie kaeni nje, sisi tunahitaji kuongea na kijana huyu wa miaka 10, atuambie ukweli mzima kuhusiana na mauaji ambayo yeye ameyafanya. Walikaa naye chini wakamuuliza, je, ni kweli ulimchukua mtoto wa mwalimu? Akasema ndio, mimi ndio nilimchukua mtoto wa mwalimu. Akaulizwa ulimpeleka wapi? Akasema nilienda naye msituni nikamnyonga, na baada ya kumnyonga nikamfikia. Maaskari hawakushtuka kwa sababu ilikuwa ni kazi yao kumhoji, lakini kimoyomoyo walishtushwa na kauli za mtoto wa miaka 10 ambaye bado yupo kwenye uangalizi wa baba na mama. Walimuuliza tena, umeua watu wangapi? Akahesabu kwa vidole, 1, 2, 3. Nimeua watu watatu. Akaulizwa nani na nani?
Nimemuua binamu yangu, nimemuua mdogo wangu, nimemuua mtoto wa mwalimu, alijibu Amarjit Sada. Maaskari walishangazwa sana na kauli za Amarjit Sada. Lakini kabla hawajamuuliza swali jingine, Amarjit Sada alinyosha kidole kana kwamba ana swali la kutaka kuuliza ama kujibu chochote darasani. Maaskari wakamuuliza, una jambo gani unataka kutuambia kingine? Akasema, nina shida moja. Wakamuuliza, shida gani? Akamwambia, ninahitaji biskuti. Amarjit Sada kwenye presha ya maaskari anawaambia kwamba yeye ameua watoto watatu na akiwa na miaka 10 hana presha. Anawaambia maaskari, nahitaji biskuti nile, maana nina hamnazo sana. Hii ni kawaida ya serial killers.
Rewind.
Maaskari waliongea na wazazi wa Amarjit Sada, nao wakaambiwa kuhusiana na tabia za mtoto wao. Nao walikiri kwamba mtoto wao ni kweli alikuwa na tabia za tofauti sana. Na walipoulizwa kwa nini hamkuripoti mapema, walishindwa kujibu chochote. Maaskari walimchukua Amarjit Sada kwenye uangalizi maalum na wakampeleka kwenye jela ambazo zilikuwa zina nia nzuri kabisa ya kukuza watoto ambao walikuwa na tabia za tofauti. Simaanishi kwamba jela hii iliwaadhibu, hapana, bali walikuwa kwenye uchunguzi maalum, kwani matukio ambao wanayofanya hayastahili kwenye jamii ambazo zinawazunguka wao. Amarjit Sada kwa miaka kadhaa ambayo haikutangazwa aliwekwa ndani kwa muda gani, lakini fununu za waandishi wengi nchini India kwenye maredio, watu mbalimbali, wachambuzi wa kisiasa na hata watu ambao wanafanya special care kwa watoto, bado walikuwa na wasiwasi na Amarjit Sada, wakiamini kwamba Amarjit Sada hakuwekwa kabisa ndani na huenda aliochiwa huru siku hiyo hiyo. Taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi nchini India zilisema ya kwamba Amarjit Sada amefungwa na hawatosema muda gani atakuwa ndani na muda gani wanaweza kumwachia, lakini taarifa rasmi ilisema ya kwamba Amarjit Sada amefungwa. Lakini kuna watu ambao wanatoa fununu mbalimbali juu ya Amarjit Sada. Wanasema Amarjit Sada alikaa ndani kwa miaka 5 tu, na baada ya hapo alitolewa mule jela ya watoto na kupewa jina jingine na hata kupeperushwa mbali kabisa, aende mbali kabisa na jamii ambayo inamfahamu, ili mradi tu awe na maisha mapya. Bado ni wasiwasi ambao unaendelea kuwaandama wanafamilia mbalimbali nchini India, wakiamini ya kwamba Amarjit Sada yupo mahala fulani, lakini sio pale ambapo alikuwa amezaliwa, bali yupo kwenye jamii nyingine na sehemu ambayo hafahamiki kabisa. Kila mtu anatamani kumjua kwa sasa hivi ni mtu aina gani, kabadilika au bado ni mtu fulani ambaye anafanya matukio yake yale yale. Hii bado inazua taharuki kwa kila mgeni ambaye anaingia kwenye kitongoji kipya ama mtaa mpya nchini India, kwa sababu anaamini ya kwamba Amarjit Sada ni mtu mzima sasa hivi na huenda hata matukio anayoyafanya sio yale ambayo alikuwa anafanya udogoni. Sasa hivi huenda anafanya matukio makubwa tena ni ya kutisha. Lakini hii si taarifa rasmi kwa Amarjit Sada kwamba ndo anafanya matukio, bali ni fununu tu za watu na hofu za watu wengi nchini India, wakiamini ya kwamba Amarjit Sada huenda akawa anafanya hivyo vitendo.
Rewind.
Taarifa ya Amarjit Sada na matukio ambayo aliyafanya yote alizungumza kituo cha polisi, na ndo taarifa ambayo mimi nimekuletea hapo mezani na kuisikiliza kupitia channel yetu. Lakini funzo ni lipi kwa wazazi ambao mnashuhudia watoto wenu leo wakifanya matukio ambayo si rafiki kabisa kwenye macho yenu? Mtoto kamuumiza mtoto mwenzake, lakini baada ya kumuumiza na yeye akacheka, au mtoto kafanya tukio shuleni alafu kapuuzia, hata baada ya mwalimu kukwambia ya kwamba mwanao kafanya tukio fulani la kinyama shuleni. Matukio ni mengi sana duniani na bado tunaendelea kushangazwa ulimwengu wetu unakwenda wapi. Mimi naitwa Ali Adabu. Hope story ya Amarjit Sada itakufungua macho na masikio, na hata utakapoona tukio la ajabu kwa mtoto, hata kama si wa kwako, basi litengeneze nafasi ya kumrekebisha mapema. Samaki mkunje angali mbichi, akiiva anakatika kabisa.